Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ama baada ya mukaddima wangu huu wa kumhimidi Allah na kumtakia rehma na kumswalia Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Wapenzi watizamaji, tukiwa tuko ndani ya Kilifi Nyika au Kilifi ya Malindi kwa siku za kuhesabika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetembelea baadhi ya misikiti kwa sababu ya mihadhara, tumepata baraka kuzungumzia pia fadhail za Dhulhijja, khasatan layali ashri, kuzungumzia haya masiku 10 matukufu. Lakini tumetabaruku kuzungumzia akhlaqi njema alizokuwa nazo Bwana Mtume yaumul Jumaa. Lakini pia tumepata pahala mwingi mwa kukumbushana na bado tunaendelea. Tumefarijika sana kwa sababu sisi tupe takrima yote, lakini takrima kubwa ni pale watu kukusanyika na kutusikiliza. Hili ni jambo kubwa kwa sababu hata nuballighu risalata rabbina, mpaka tufikishe message ya Mola wetu. Hata Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake aliwakuta siku hizo watu ni security, mabouncer, akawaambia mnafanya nini hapa? Asema tunalinda mali ya bosi wetu, tupo kwenye nyumba yake, godauni lake. Pale pale akasema hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, nami mtansaidia ulinzi huo, nami nifikishe ujumbe wa Mola wangu. Ina maana tamaa ya Bwana Mtume ni risala kufika, na ndio maana alivyopewa utume alisema la rahata baada al-yawm, hakuna raha baada ya leo kupewa jukumu hili. Ni kazi kubwa, ni kazi njema. Lakini huku tukiendelea pia na tiba zetu za kisuna, khasatan ruqya shar'ia na dua mbalimbali. Tulikuwa Kilifi Kona ambayo ni Fayaz Baker Town kule Mombasa. Tulitoka Majengo tukahamia pale, na inshallah kheri tuwatake radhi wale ambao bado wanaendelea kule Mombasa kuja, kwa sababu kwa visingizio vya sharia mbalimbali na udhuru viliwafanya ule wakati tulipokuwepo pale hawakuweza kufika. Mwingine alikuwa mbali, mwingine alikuwa hakupata ruhusa kazini. Sasa ndo anapata ruhusa, anakuja na familia yake, anaambiwa shekhe yupo Kilifi nyikani, anasawijika, anahuzunika. Lakini ndiyo hali, hatuwezi kukaa sehemu moja pahala mote siku zote, kwa sababu hivi sasa nikihesabia inakwenda sasa wiki ya tatu tupo ughaibuni, tupo ndani ya nchi ya Kenya. Matamanio yangu makubwa ilikuwa tumalize mwezi haswa, tuingie na Lamu, tuingie na Mambrui, twende na Nairobi. Lakini pia kuna udhuru umepatikana, lakini huu udhuru hautosababisha tukasaidiana yale ambayo tunahitaji kusaidiana. Kwanza watu wa Mombasa tumewaachia dawa nyingi ambazo watazipata hata baada ya sisi kuwapa mgongo baada ya kuondoka. Dawa za kina baba, mtu kufurahia tendo la ndoa pande zote mbili, na mambo mengi katika dawa zetu za majini, kinga za nyumba, mashetani, ikiwemo pamoja na adhkar. Sasa hivi sasa maalasafi shadid, imetokea dharura ambayo ni muhimu sana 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 kurejea Dar es Salaam. Si vizuri ni siage, lazima tuage, lakini hata msifadhaike kwa hili, hasa watu wa Nairobi, kwa sababu ndani ya hizi siku hizi pia nilichepuka kama siku tatu, nilikwenda Tanzania. Nilikwenda Tanzania kwa sababu kulitokea dharura hivi hivi, na kwa sababu watu wa kule nao wanahitaji, kuna watu wametoka mbali. Kwa hiyo nilikwenda na nilirudi, na hata wengine hawakuhisi kwamba shekhe alikwenda mara moja na kurudi. Kwa hiyo mimi nasema endeleeni kuwasiliana na namba hizi, hasa hizi za Tanzania hizi pigeni, na hata hizi ambazo zikuwepo Kenya pia nazo pigeni, na WhatsApp siku hizi popote pale unapiga. Yule mtu ambaye alianza dua zake tuliandikisha fomu na jina lake lipo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tuliwaambia insha Allah baada ya siku 7 tunahisi utakuwa umekaa sawa, lakini ni vizuri utupe taarifa tujue maendeleo yako. Zitakapo timu siku 7 asihangaike kwenda mpaka pale katika ile maktaba tuliokuwepo, apige tu kunieleza hali na kumbukumbu yake nimeihifadhi katika kurasa hizi. Hizi sahifa zimehifadhiwa. Kwa hiyo utaniambia mimi ni fulana ibn fulana, au mimi ni fulana binti fulana, shekhe mimi niko kadha kadha, basi nitatizama kama unatakiwa upate kisomo, hata kama sipo najua njia gani utapata kisomo, usijali. Lakini pia kama pengine unatakiwa dawa kidogo iongezewe, basi inshallah utaipata. Nikunaambia tu mimi ni fulani mpaka hivi sasa kadha kadha, niko sawa sawa. Ama wale watu ambao wako Nairobi Kenya, naomba wanipigie simu niweke appointment yao kwamba naweza nikawaona vipi watu wa Kenya ambao sikufika, lakini nataka nipate tathmini yao ili nikienda kutokamana na ile idadi yao basi nijue nitawapa siku ngapi, nitafanyaje, wao wasiathirike mimi kurudi katika nchi ya Tanzania. Wanipe tathmini yao, alafu ninajua vipi nitawakabili. Wanipe tathmini yao na wafanye haraka, kwa sababu sitaki nifike na hali ya uchaguzi imezidi kusonga mbele, imekuwa karibu. Nyewe mwenyewe wenyewe nafikiri mnafahamu. Kwa hiyo sikupenda uchaguzi uwe karibu sana na mimi, ili tufanye jambo kwa utulivu, kwa sababu kipindi hicho nchi itakuwa imeharakika kutokana na jambo hilo adhim. Mwenyezi Mungu alipitishe salama na amani. Lakini pia hapo hapo niongezee pia, naomba watu wa South wanipigie simu pia vile vile kwa wingi, ni wajue wangapi na wajue taarifa hii ya Kenya na wao iwahusu ya kuingia katika nchi yao, japo sitowaambia ni lini, lakini alhamdulillah tumempata mtu ambaye atakayetupokea huko, na siondoki Kenya kwa sababu ya South, wala sisemi ni lini South, lakini nao nahitaji kujua, nitaka kuconfirm kuna watu kadha kadha, alafu nitajua baada ya hapo, lakini tutajitahidi kuridhisha watu. Lakini tunawapa salamu watu wa USA, wajitahidi nao kuandaa mazingira, wasishindwe na watu wa South kwamba uwepesi shekhe njoo, na wasishindwe na watu wa UK, maana watu wa UK tayari washatafuta bilati, washatafuta au tutaita shurfa bilati, washatafuta kumbi, Washatafuta kumbi, shekhe atafika hapa. Kwa hiyo watu wa USA ni wakarimu, nilishawahi kuwasifia na ni wengi. Naam, wameniita sana na wako tayari kulipa fare hiyo, lakini nawapa salamu kwamba naam, naweza nikaja tukasaidiana matatizo, Lakini msiniitie tu tiba, mniwekee pia sehemu ya kuzungumza na Waislamu. Mimi ukinipeleka pahala tiba tu peke yake siridhiki. Nataka nifika hapo hiyo nchi nitakie ushahidi siku ya Kiyama kwamba na mimi nilifikisha neno la Allah uzunguni. Hilo la kwanza jukumu lao, lakini la pili waandae sehemu ambayo tutafika ambapo pia naweza nikakutana na watu hata 20 kwa time moja. Waweke mazingira hayo vizuri. Tukiafikiwa insha Allahu taala tutakwenda. Tukiafikiwa insha Allah tutakwenda. Kutokana na dharura iliyonitokea mbele yangu, hiki ni kipindi cha Hajj nami nilitia nia. Dharura yangu ikiwa kubwa, basi Allah niafikishe mwakani niende Hajj. Lakini dharura iliyokuwepo mbele yangu kama itanikabili, basi safari ya haji kama nitaweza kuikabili safari ya haji nitaitekeleza, na kama nitakwenda Maka sasa hivi, basi hizi safari zote hizi za Nairobi na safari za South zitanipa udhuru mpaka kipindi cha kurudi haji. Na miongoni mwa dharura zinazoturejesha pia nazo ni hizo. Tulikuwa tumetiania lakini bado maandalizi fulani yalikuwa hayajakaa sawa, na ndege zaanza kuondoka sasa kipindi hichi, ibada hizi sasa, inshallah khair. Japo kaseti hii pengine ikacheleweshwa kurushwa, manake si live hii, ikatolewa kipindi ambacho sio kwamba ndo nimezungumza muda huo. Kwa hiyo tutarajie yote inshallah khairi, tutarajie yote, tutarajie yote, tutarajie yote katika hayo masala. Isipokuwa ni wasisitize watu wa Tanzania. Narudi kwa dharura ya haji, lakini mbali ya hivyo kuna dharura nyingine, na hii inaweza ikanisababisha sasa nikabakia Tanzania. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanataka kunifata na wakinitumia meseji nyingi, shekhe utakuja lini? Lakini mwingine japo ni dawa tu hataki kufika hapo mpaka niwepo. Na wabashiria watu wote waliokuwa Tanzania waanze kukusanyika inshallah wiki hii inayokuja kwa wingi tu, kwa sababu mimi tayari niko njiani. Tuijalie Jumatatu hii na Jumapili yake, tuijalie kwamba shekhe atakuwepo Dar es Salaam insha Allah. Tuijalie Jumatatu ya wiki hii ambao leo tunazungumza mazungumzo haya ni sawa na tarehe leo ni tarehe 2 mwezi wa 7 Julai. Leo ni tarehe 2 Julai mwaka 22. Nikizungumza leo nasema inshallah tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 4 wasogee hapo Tanzania, Dar es Salaam, nitakuwepo inshallah kheri. Na hata wale ambao walikuwa mbali USA wapi, basi waje tu kwa hizi siku 2, 3, 4, 5, 6, 7 bado nimo. Lakini pia ni khatibu na nina misikiti maalum ya kila mwezi pale Mungu anapojalia uhai ni lazima ni khutubu. So ni misikiti ambayo ipo mjini na ina taratibu maalum, na ile tarehe ikifika sikuwepo pale nitamtatiza mwingine kwa sababu hajajipanga, sio zamu yake. Kwa hiyo nahisi wiki 2 nzima ni lazima kupatikana Tanzania kwa masala ya vitu kama hivyo, khutba za umma. Kwa hili mnipe udhuru wala msilaumu, kwa sababu hata hivyo nikikaa huko siwezi kuishi siku zote, kwa sababu huku nimekuja kama dharura. Matumaini yangu ilikuwa ni wiki 2, lakini nikaongeza wiki moja, nikasema nitausukuma mwezi, lakini dharura, dharura insha Allah. Lakini nirudie tena kusema wale watu ambao wameendelea na dua zao na tiba zao waendelee kuzifuatilia, rekodi zao zipo vizuri sana, nimeziweka vizuri. Nitumie fursa hii kuwataka radhi wale ambao pengine kwa njia moja ama nyingine wamepata taklifu, wamesumbuka kwa kutuhudumikia sisi, kwa kutuandalia sisi, kwa kusimama na sisi nyakati zote.
Tuwatake radhi, lakini pia tuwashukuru na tuwaombe Mungu, Mwenyezi Mungu muda wao waloutoa awaongezee pale walipotoa badala yake tena dhifain min adhafin kathira, mara mbili katika nyongeza nyingi, bisabi miati dhifi, wapewe hata mathawabu zaidi ya 700,000 ndani yake. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwataka radhi wale ambao pengine pia nao walikwazika kwa njia moja ama nyingine. Pengine uliweka mhadhara wa kina mama, mke wako ni miongoni mwa washabiki wa Sheikh Othman na wewe ulikuwa mbali, hajakupata kwa simu, bila ruhusa yako akaenda kusikiliza na saa hizo zimemfaa, lakini amevunja usuli, amevunja twaa yako kwa njia moja ama nyingine. Tukutake radhi, na vitu kama hivi huwa mara nyingi vinatokea kwa sababu kila mwanadamu ni khata wa khairu khataina tawabina, kila mmoja ni mkosa na kila mkosa bora ni yule anayerejea pale alipokosea. Kwa fursa hii tuwatake radhi waliokwazika na uwepo wetu, lakini pia ni fursa nzuri, nanyi pia hamna makamilifu, ni binadamu kama sie, nasi tunasafisha moyo kama kuna pahala tulifinywa kidogo, tulikunjiwa uso kidogo, nasi pia vile vile tunasema laqad tasalahna, tushaondoa mafundo, tushasameheana, na kubwa zaidi tunakupendeni kwa sababu hapa kuna undugu wa kiimani. Lakini mbali ya hivyo, sisi si wanyama, ni binadamu, hata kama tuna madhahib tofauti. Kwa hiyo tunarudi kusema shukrani zetu, watu wa Kenya ni wakarimu, ni wakarimu sana watu wa Kenya. Barakallahu fihim wa jazahumullahu khairan ahsana aljazaa wa jazana aidan. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri kama kuna mambo nimeacha basi ni udhaifu, na kama niliyozungumza kuna makosa ni udhaifu wangu, niachie mwenyewe, na kama kuna mazuri famin Allah, basi yametoka kwa Mungu, ni taufiki yake. Nimalize kwa kusema wabillahi at-tawfiq.